Ala hadha an-nabiy al-karim sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi ghurri mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya hii ya Ilemela Sheikh Abdulwarith bin Juma, Mheshimiwa Kadhi wa mkoa wetu wa Mwanza Sheikh Hamis bin Almas bin Bilali bin Binwa bin Kasonswa wa Nkonungu Munkobe Mwanankobe Nkobe, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Mashekhe Mkoa Sheikh Othman Masasi, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'an na Sunna Tanzania Sheikh Muhammad Said Ruya al-Ashjar wal Athmari, viongozi wangu wa wilaya ya Ilemela akiwemo katibu wetu Mzee Mchola Sheikh Muhammad Uledi, mwenyekiti wetu wa idara ya tablighi na da'wa Sheikh Mchondo, viongozi wangu mbalimbali mlioko hapa, wazee wetu watukufu, wajumbe wa halmashauri ya mkoa kiongozwa na Ustadh Taha bin Bakari, Juvikiba, Juakita kama ilivyoelezwa, kina baba na kina mama mlioko hapa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, bila kumsahau muhadhiri wetu dai Sheikh Abu Jadawi, mwenyekiti na rais wa Islamic Abu Jadawi Islamic Dua Center, pia Sheikh wetu wa wilaya ya Kwimba Sheikh Rajab Hassan. Kwa ujumla wenu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba mridhie pia nitambue uwepo wa mkurugenzi wetu wa manispaa yetu ya Ilemela, mama yetu Bi Ummi, lakini diwani mwenyeji Sheikh Wesa. Leo mimi sio na mawaidha, naomba mridhie, yaliyokwisha toka yanatosha. Tumepewa mambo mengi hapa. Sheikh Abu Jadawi katabahar, kaja jana wetu Yusuf kasema vizuri sana, lakini leo mtangazaji ni alijisahau, sio kawaida yake, alikuwa anatupia tupia na yeye vitu na akatugawia na karatasi. Wake yeye huwa anasema bandika bandua, lakini leo akawa anachomoka, anapiga aya, anapiga hadithi, alafu baadaye anasema sitoi mawaidha, lakini ndio kishatoa. Allah. Allah. Kwa hiyo mimi sina la kusema, usiku umekwenda, lakini nayo furaha kubwa kwa maulidi haya ya wilaya Ilemela. Na mara nyingine watu husema shekhe anapendelea Ilemela. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha, maumbile ya moyo ni kumpenda anayeufanyia vizuri, sio vizuri tu, ahsana, vizuri mno. Sasa ile ya kipande cha pili sikisemi, lakini wilaya Ilemela mnatuvika nguo mara zote. Mpaka leo tulitoa maagizo kila kata isome maulidi, na tukaweka muda mwezi wa 8, mfungo 8 Mfungo 7 tu tumemaliza. Mfungo 8 tukiingia ni kati ni wilaya, tunasubiri kwa kwenye mfungo 9, mfungo 10 tusome maulidi ya mkoa. Hasa mfungo 9. Lakini nimesikia leo na wilaya ya Kwimba watasoma. Mungu awabarikie wasome. Sasa wilaya Ilemela wanatuvika nguo kwa maana hawajawahi kutuangusha kwenye maagizo yoyote. Chini ya jemedari wao Sheikh Abdul Warith bin Juma. Mwenyezi Mungu akubarikie. Kwa hiyo sina maneno mengi ya kusema. Mimi leo nilipokuwa nimekaa hapa, ilipogaiwa hii karatasi nikataka niiseme hii, lakini yenyewe naona muda hautoshi. Ila mimi naomba nitoe tu maelekezo. Kwa muda huu mchache, maelekezo yangu ni kama ifuatavyo. Kuna maradhi tukiyaacha yanaweza kuendelea halafu yakatuathiri. Hizi maulidi zinatofautiana. Maulidi ni ya Mtume, lakini hizi maulidi zinaandaliwa na watu. Ni kama vile msikiti. Msikiti ni wa nani? Lakini unasimamiwa na watu. Yaani wewe huwezi kwenda tu msikiti wa Shamsia hapo ukasema unapita mbele unaswalisha na nini. Shamsia wana utaratibu wao. Tuko pamoja? Innamal masajida, si ndio imesoma aya hivyo au nakosea? Wa anna almasajida Lakini kwa kuwa wa anna almasajida lillahi haiondoi nafasi ya walioujenga ule msikiti. Ndio maana hata ule msikiti wa Mtume unaitwa Masjidun Nabawi. Ni msikiti wake yeye mwenyewe bwana mkubwa. Sasa hizi maulidi hizi zinatofautiana. Wito wangu na maelekezo yangu, maulidi yakiwa ni ya BAKWATA, iwe ya msikiti au ya kata au ya wilaya, chonde chonde. Ikiwa ya msikiti, hakikisheni ratiba yenu imekwenda kwenye kata. Kata wajue. Ikiwa ya kata, hakikisheni wilayani ratiba yenu imefanyaje? Imekwenda. Ikiwa ya wilaya, hakikisheni ratiba yenu imekwenda wapi? Mkoani. Nasema hivyo kwa nini? Nimeanza kuona, na unajua kama hatukutibiana hivi, huko mbele itatokea shida. Mtume anasema anzilu nasa, wapeni watu daraja zao. Hakuna mtu anaweza akapinga hadithi hii. Nimeshuhudia zaidi ya hadhara 5. Sheikh Abdul Wahid, Sheikh wa wilaya, anaenda kwenye hadhara, hana nafasi hata kusalimia. Kama nasema uongo mko hapa. Akidani sana unampa dua. Haka ni kampango kwa kutufuta. Tusikubali. Nasema wazi, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba wakati amekuwa mtu mzima sasa na nini pale kwetu Ujiji, watu wakapanga mipango, unajua Sheikh amezeeka na nini, inatakiwa yeye anatia Fatiha tu na hao anatuombea dua. Wale wafuasi wake wote wakakubali, ndio bwana Sheikh, unajua amechoka na nini. Na baadaye akawaita, kama wenyewe mmekubaliana nini kule? Sasa tumekubali Sheikh kutokana na hali yako na utu uzima. Sasa nyie hivi mna akili timamu? Mmeelewa kile mlichoambiwa nyie? Nafutwa. Nimesema hadharani maksudi. Sio sawa. Wala sisi, mimi kama shehe wa mkoa sitaki kusema kwenye hadhara. Na nyote ni mashahidi. Mimi nimefanya mabadiliko makubwa hapa, sijisifu, lakini nimetoa nafasi nyingi kama nilivyopewa mimi na wakubwa zangu. Mimi sikuwa hapa ila na mimi nimepewa. Mimi nakuja hapa 93, hakuna anayenijua. Na hii nasema kila siku. Watu watatu wanne siwezi kuwasahau. Sheikh Hamisi Juma Sungusungu, huyu bwana hapa, Sheikh Muhammad Saidi, Sheikh nani yule Omar, Sheikh Rajab Umar. Hawa watu ndio walioniinua mimi. Hassan simama. Pale Kabuhoro hakuna anayejua Sheikh Sungusungu, anauliza mnamjua yule? Mpeni nafasi. Mimi kusema nilishasema sana. Lakini lazima tufuate itifaki. Kila maulidi na taratibu. Kama ni maulidi yako binafsi na umepanga, sisi tutahudhuria wala hatuna neno. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa salli. Tutaitikia. Lakini sio utaratibu huu. Na nimeamua kusema hadharani maksudi. Naona unataka kuzoeleka. Sheikh wa wilaya anasoma dua Allahumma ya, ndio nafasi yake, lakini mpeni nafasi. Ujanja ujanja tunajua Sheikh muda umekwenda, no, Sheikh anasoma dua. Sasa huyu anawaambia, huyu ana maagizo mpaka ya serikali. Serikali inaenda kwenye uchaguzi. Huyu anatakiwa awaambie watu wa Ilemela wajue kwamba tarehe 27 ya mwezi wa 11 kuna uchaguzi. Wajitokeze wakapige kura. Ndio maana BAKWATA, the Muslim Council of Tanzania, the Majlis al-A'la lishuuni al-Islamia bi Tanzania. Sisi ndio Muslim Council, ndio Supreme Council ya Waislamu. Mimi nikija hapa sio nasemea mambo ya dini tu, kuswali, kufunga, hapana. Natakiwa kusema mpaka mambo ya nchi, yani yahusu Waislamu. Waislamu hawa ni raia wa Tanzania. Nani anawasemea? Nani anawapeni habari? Sisi tunaalikwa kwenye vikao kule ndani, tunakaa kwenye vikao. Tutarejeshaje mrejesho kwenu? Kwenye hadhara mnatupa dua. Aka ni kampango. Au tunasema tuheshimu? Sivyo. Na baya zaidi hadhara zinaandaliwa na misikiti ya BAKWATA. Watu walikuwa wanamlaumu Sheikh Sungusungu, alikuwa akifika mahala akiona jambo alikwenda sana anaondoka zake. Na mimi nitaanza kumrithi kaka yangu. Nikija nikiona mpango umekaa vibaya vibaya, chukua viatu vyangu kimya kimya. Siwezi kukubali mashehe zangu wa wilaya wanadhalilishwa. Mashehe wa kata wanadhalilishwa. Shehe wa kata hajui kama maulidi iko mtaani kwake. Likitokea jambo pale serikali inamuuliza nani? Sasa tufike mahali tuambiane. Sasa nimeona niseme hapa. Nimeona niseme hapa. Hii ilikuwa nukta ya kwanza. Ya pili, maulidi za baraza, turudisheni utaratibu tuliourithi kwa wazee wetu. Kina Sheikh Salum Hassan Fereji, kina Sheikh Muhammad Salum Bala, kina Sharifu Idrisa Umar Al-Ahdali. Ilikuwa maulidi lazima kiwe kipengele cha salamu za baraza. Maudhani maulidi ya BAKWATA. Katibu wa wilaya aseme ndio siku ya kukutana na watu wake wa wilaya. Mnaita ujanja ujanja tu. Muda tutoke saa 6 tumalize. Lengo ni kuminya tu katibu asionekane. Hapana. Kama hatukusema hapa, mimi nitakuwa najidhulumu. Mpeni nafasi. Madhali ni maulidi ya BAKWATA. Ikiwa ya kwako ya taasisi yako, mzee ajikusuta usitupe. Sheikh Muhammad. Ikiwa ajikusuta wala tuna ugomvi. Lakini maulidi ya msikiti wa BAKWATA, hata ya Sheikh Ramadhani Karim siwezi kunyimwa nafasi. Kwa hiyo mimi nimeona niseme haya. Ni maelekezo. Na wala hatugombani, tumeshafunga, sisi tumefunga mlango wa majibizano. Mlango wa majibizano, si kwenye maulidi huyu anajibu hivi, huyo ni kupoteza muda afu ni utoto ule. Mmeona raha tuliona hapa saizi. Raha kubwa, watu wamemswalia Mtume, watu wanasimama, kina Kasinge Rugaba wametoka Bukoba leo, wamepigiwa simu kaja leo huyu. Mzee wangu, mzee nani yule, mzee nani? Mzee Kijuu yuko anasimama anamswalia Mtume, anahamasisha. Ndio maulidi tunazotaka. Sasa nikiwa kiongozi wenu na wajibu wa kuwaongoza. Nipige tochi mbele niwaambie jamani tunakwenda pale. Hilo la pili. La tatu, ikiwa maulidi ya BAKWATA diwani awe anapewa nafasi. Ikiwa ya mtu mwingine wafanye wanavyotaka. Diwani ni mtu amechaguliwa katika eneo.
Protocol kama inaniruhusu acha nimtunze shekhe, au protocol hainiruhusu.
Ikiwa maulidi ni inasimamiwa na nani? Ni maulidi ya Mtume, lakini madhari ni ya BAKWATA. Kiongozi wetu wa serikali anapokuja Apewe nafasi hata dakika 5 asalimie. Sasa mnakuwa na kiongozi wa serikali, achilia mbali kuwa diwani tu kwa maana ya nafasi yake kama diwani, lakini Muislamu mwenzenu kama hakusema hapa akaseme wapi? Nimeamua niseme hadharani. Haya tuyazingatie. Ikiwa narudia tena jamani, yani ikiwa maulidi inasemwa na taasisi nyingine sina ugomvi, lakini ikiwa ni maulidi ya baraza, akija mheshimiwa diwani mpeni nafasi yake, mwambie bwana sema kidogo, wasalimie wananchi hapa, sababu hao Waislamu wakiwa hapa ndio waumini. Ukiwatoa hapa msikitini sio waumini tena, wananchi hawa. Wakiwa sokoni wanaitwaje? Ni wale wale, lakini wanabadilika tu. Kwa hiyo haya nilitaka niyaseme kama mwongozo, lakini ikiwa maulidi ni ya BAKWATA, kutambulisha kumo. Mufti mwenyewe akisimama anasema mheshimiwa fulani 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 fulani. Jamani, sisi tumeyaona haya kwa al-Imamu Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bidhi. Anasimama kwenye hadhara anaeleza watu waliopo. Kuna raha shekhe, wewe umetoka safari, umesafiri, umeacha shughuli zako, unakuja hapa, hakuna hata anayejua kama upo. Sawa, watu hawataki kutajwa, lakini ni sharafu. Na hata waliohudhuria waone kwamba hadhara hii pia imehudhuriwa na nani. Sasa haya maelekezo yahusu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na taasisi zingine zikipenda mwongozo huu uchukue. Nasema hivyo kwa tahadhari, kwa sababu isije kaonekana sasa anatuamrisha sisi maulidi yetu bwana. Zetu zile ninazosimamia mimi. Mimi nasimamia misikiti zaidi ya 360. Na nimeelekeza kila msikiti usome maulidi. Kwa kama nikusema kwenye maulidi nitaweza kusema mpaka nikapasuka. Zote zangu. Lakini mambo yanayoendelea baadhi, yani mimi siyapendi. Siyapendi kwa sababu yanaenda kuvunja heshima ya mashehe zetu. Yanavunja heshima za mashehe zetu. Lakini pia jingine, hizi madrasa. Leo na mimi nimekuwa kakaangu, natoa mwongozo. Madrasa, ndugu zangu, tukiamua hapa madrasa zote zisimame ziondoke, hapa tutabaki watu wenye kuhesabika. Wanaozifanya maulidi zionekane ni madrasa. Tuamue tu kwamba leo zitasoma kasida maulidi madrasa 3, basi zisome. Hawa watoto wanapokaa kule majumbani kuna maulidi wanajiandaa. Watoto wametoka Kayenze wanakuja maulidini, afu wanafika hapa nil, hawasomi. Nyumbani wameaga, wamazao wamewapamba, wengine watoto wa kike wamewapa nguo, wamewapa hivi, wamevikwa vilemba watoto. Tunawavunja. Nikiwa kiongozi wenu naombeni, hem tuone hili jambo. Sasa pia hawa tunawatengeneza. Mnaonaje kama wangekuwa waimba nini ile Bongo Flava? Leo wamemuitikia Mtume Muhammad. Naomba sana, weka tu taratibu. Mimi hadhara yangu zitasoma kasida 4, wape nafasi wasome. Kwa hiyo haya ndio ilikuwa mwongozo wangu, nikiwaomba viongozi wangu wa baraza. Na la tano la mwisho, viongozi wa baraza, nendeni tembeeni kifua mbele, na hili lichukulieni kwa umuhimu wake. Sisi viongozi wenu tunajua, yani tuna elimu. Ni vibaya kujisifu elimu, lakini tunayo. Tunayo. Ukisikia nimefasiri aya mahala, usiniguse. Sio natoka kimumusa nakuwa nimepita. Ukisikia tu Kabeke kafasiri, mimi nina baraza la mashehe lina watu zaidi ya 9. Mashehe, baraza la mashehe 13. Naweza kufasiri aya kimumusa. Ukimwona mtu anafasiri Qur'ani, jua anazo ala.
Ana ala na vyombo vinavyomuelekeza kufasiri. Kama hana, basi amekaa kwa mashehe wenye kujua. Tatizo la mawahabi, na hapa nawataja, tatizo la mawahabi, tafsiri akitoa Fauzani hiyo ni sahihi mujarrab. Alisemea katibu Toa sahihi maneno, akitoa Fauzani ile Saudia. Tafsiri akitoa Uthaimini hiyo ni sahihi. Lakini hiyo tafsiri akitoa Alfani Kiumbe, hiyo bidaa. Akitoa Muhammad Ayubu hiyo haifai. Mimi si niko hapa Mbugani? Aliyetoa tafsiri si mimi, niko Mbugani, simu zangu si mnazijua. Njoo basi. Njoo pale. Njoo tuminyane. Na wala uminyane na mimi shekhe. Mimi na watu shekhe. Nitakupa mtu mmoja tu atakugaragaza huko dakika mbili tu wala uchukui. Na kina Shekhe Abu Jadawi hao. Kina Tawailu. Na Mchondo hawa, kina Sheikh Abdul Warithi, kina Msabaa. Nitakupa tu watu, nitamuita Ramadhan Karim, mkaa naye huyu. Dakika mbili uchukui shekhe. Nyie watu wa tarika mna ilmu. Leo mawahabi nataka niwaulizeni, hivi kwenye Qur'ani wapi imeandikwa maulidi? Wapi? Anyanyua mtu mkono asema bana pameandikwa hivi iqra'ul maulid. Iko. Lakini sisi kwa sababu tuna ilmu tunasema maulidi imeandikwa. Wapi? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Shekhe, mbona hatujaiona? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hapa unavyo vyombo vya kubaini kwamba maulidi imetajwa hapa. Sasa nikikwambia wa alamati wa binajmi hum yahtadun, nakwambia mwenge huo. Oh, upo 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 upo. Unajua baba. Njoo tukae. Tembeeni kifua mbele wanatwarika. Mnajua. Mnajua. Hakuna wa kuwapapasa. Au mashehe zetu sisi kina Sheikh Alfani Kiumbe, kina Sheikh Muhammad Ayubu, kina Sheikh Suleiman Mbwana, kina Sheikh Shaban bin Hariri, kina Sheikh Nuruddin bin Hussein Shadhili, kina Sharif Said Muhammad Al-Bidhi, wale wa shekhe zetu wametafsiri Qur'ani, hawajakamata kitabu kinachoitwa Ibn Kathiri, hawajashika hiyo Qurtubi, hawajashika ni walifasiri, walijuaje? Anasema Sheikh Alfani Kiumbe, tafsiri kwanza lazima uwe na lugha. Tafsiri ni lugha kwa 50%, uwe na naha, uwe na sarfu. Tafsiri tu Qur'ani. Sasa ninachotaka kusema ni haya mambo matano leo. Tusimameni imara. Sisi ni Watanzania. Tuunge mkono serikali yetu. Mawahabi tunawajua ni watu wa fujo. Ukiwaambia maulidi inafaa atakwambia bidaa. Hichi nani hakimo kwenye Qur'ani. Sasa hiyo Qur'ani nyingi kwa basi kama treni ya standard gauge. Kama itaandika kila kitu, kila kitu, ugali, zambarawe, mahindi, mchoko, kila kitu. Lazima uwe na ilmu ambayo inaweza kubaini. Soleni Mtume. Kwa hiyo haya ndio nitaka kusema leo. Tusimame na tumuombee dua Rais Samia. Tumuombee sana. Ni kweli mimi nilikuwa zangu safari, tumefiwa na Said Muhsin Abu Alama, tumeenda kumzika kule Kenya. Na mimi mwenyewe mgonjwa, nimekwenda kwa taklifu, lakini mahusiano tulionayo na Said Muhammad Al-Bidhi na yule Abu Alama ni makubwa sana. Nilikuwa naona kama nataka kufa vile, kukosa kwenda kumzika. Kwa hiyo ilibidi nihangaike kutafuta kila namna, nikasafiri hapa, nikapita Kilimanjaro, nimetembea, nimeingia Mambrui saa 9 usiku. Nimejishika kumzika. Baada ya hapo kuna maulidi Dar es Salaam nikapita, nimeingia leo saa 12 jioni hapa, na mimi nimekuja kwenye maulidi ya Mtume. Naendelea kusisitiza mshikamano wa Waislamu, wanatwarika, sisi wasoma maulidi. Hata kama ukibaini Kabeke kakosea, sisi wasoma maulidi. Unaenda mtandaoni, njoo tuzungumze kwanza. Njoo.
Uniulize wewe umepita wapi, umepata wapi, umefanya hivi. Sasa unaponishambulia kule na mimi nikitokea nikakushambulia, tumemnufaisha nani? Siku hizi kuna kitu kinaitwa radi, ndio kimetawala huko duniani. Tunajishusha Waislamu. Aina tadhhabun, tunakwenda wapi? Kwa faida ya nani? Tunataka kutengeneza nguvu. Maadui zetu wanaungana. Wakati maadui zetu wanaungana, sisi tunapanguana. Wito wangu kwa unyenyekevu mkubwa Waislamu wenzangu, tushikamane. Na hata hao wanaotupinga wasoma maulidi, sisi tuwashike. BAKWATA ni chombo cha wote. Yoyote anayetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na yuko Tanzania ni BAKWATA, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Sisi tushikane. Hata sisi taasisi jamani ni vyombo vya kutuwezesha kufanya kazi. Na hizo taasisi tutapimwa kwa kazi. Je, unawafanyia Waislamu? Watu wanapiga piga kelele hapa. Si tunaona juzi tunachanga sisi michango yetu, tunajenga vituo vyetu. Juzi kaja Mama Samia hapa. Mama, tunajenga. Sema hongereni kwa kazi. Tupiga 100. Katibu Toa anataka kutokea huku, kapitia huku, kajisahau. Mzee 100 hiyo. Hivi unasikia hii matambo ya show wilaya sasa wanajenga usiku na mchana, ni hiyo 100 ya mama.
Sallallahu ala Muhammad.
Na BAKWATA hii tumekuwa wazi, tunasema na mnaona. Sasa kukaa maneno maneno tu, wanakula wanakula, tunakula. Tunakula, tunafanya kazi. Kwani ameoni? Kwenye Qur'ani zimeandikwa wal amilina. Sasa mimi nitashinda pale Lemela najenga nashika nini, alafu nyumbani kwangu nafika nawaambia hospitali BAKWATA hiyo, BAKWATA hiyo. Sasa nimwambie Twaha nipe 20,000 ya kula nyumbani. Sema maneno wanakula wanakula, tunakula tunafanya. Kwani kabla ya sisi kufanya ilikuwepo? Wazee wetu wamefanya mambo makubwa sana. Pamoja na hayo waliowafanya wazee wetu, lakini bado wanatukanwa. Leo tunajigaragaza pale BAKWATA Mbugani. Bila kina Sheikh Fereji, kina Mzee Bala, tungekuwa pale sisi. Lakini anasimama mtu anawatukana tu wale wazee. Waombeeni Mungu, wamefanya kazi kubwa. Na sisi tumekuja tunafanya. Kina Sheikh Rashid hawa mpaka miguu inakuwa mibovu ni kwa kuchimba mawe ya msikiti ule wa Nyakato pale Buzuruga. Alafu leo unakuja wewe unataka tu ndio uwe imamu. Oh, Mzee Rashid akisimama kiuno kinacheza. Kinacheza kitacheza hivyo hivyo. Na ukija kwangu oh, Mzee Rashid hatoki, nakwambia hatoki, atacheza hivyo hivyo na kiuno chake. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Tuzidishe mapenzi baina yetu. Wesa njoo hapa bwana. Njoo usalimia hao ndugu zako afu tuombe dua. Sheikh Muhammad ana mgonjwa na yuko naye hapa, amekuja kwa ajili ya Mungu. Msalimia. Maana nyinyi wanasiasa mna maneno mengi, lakini salimia kidogo ajue wewe unafanya kazi nzuri na tunakuombea Mungu. Mwenyezi Mungu akubarikie. Na bahati nzuri ni diwani ambaye huna ubaguzi, Waislamu, Wakristo wote unawasaidia, unacheza nao, unafanya nao kazi, basi Mungu akulipe kheri.